Karibuni tena katika somo la pili sehemu ya 4 ya tujifunze kurekodi location sound viwango vya Hollywood. Leo tunaendajifunza kwaundani zaidi kipimo cha amplitude ambacho ni decibel, chanzo cha jina decibel na jinsi ya kukokotoa logarithm za decibel. Usiogope, sio hesabu ya kupeleka sauti mwezini. Karibuni. Ni mimi Emmanuel Sound Recordist kwa udhamini wa Tipa Tone Tanzania Limited, Pre and Post Sound Production in Radio, Television and Film. Tukumbuke, siku zote mbinu hushinda teknolojia. Decibel ni logarithm inayotumika kupima amplitude au nguvu iliyopo katika wimbi la sauti. Neno decibel limetokana na mvumbuzi wake aliyeitwa Alexernder Graham Bell. Tumeona hapo kuna jina Bell. Na deci ni neno la Kilatini lenye maana ya 10. Kwa hiyo decibel ni 1 ya 10. Decibel kwa uelewa wa kwangu hutumika katika matumizi ya mashine na kompyuta pekee katika kupima amplitude au nguvu iliyopo katika wimbi la sauti. Kwa maana nyingine, kipimo cha decibel kimekaa katika upande wa umeme wa sauti, signal ya sauti. Vifaa ndo vinavyotumia hayo majina, vipimo sana sana. 0 dB haipo katika dunia hii, ipo katika dunia ya mashine na kompyuta kama tulivyosema. Kwa hiyo hauwezi kukaa duniani pakawa pana ukimya wa 0 dB. Hapana, tungekuwa tunachanganyikiwa kama hiyo sehemu ingekuwepo. Wamejaribu kutengeneza sehemu kama hiyo, wakaita anechoic chambers, ambao wameweka soundproofs kila mahali. Ukiingia it's almost dead, usikii chochote kile, lakini pia kuna sauti ambazo utazisikia humo ndani kama moyo wako ukiudunda, ukipumua. Kwa hiyo hatuna total silence kwenye dunia kwa upande wa kwangu. Wimbi la sauti lenye nguvu ya mara 10 zaidi ya 0 dB, ambapo tumesema 0 dB haipo. Kwa hiyo wimbi lenye mara 10 zaidi ya 0 dB huandikwa kama dB 1. Tulisema decibel au dB manake ni 1 ya 10. Kwa hiyo kama ni dB 1 ni 10 mara 1. Mfano mwingine, wimbi la sauti lenye nguvu mara 100 zaidi ya 0 dB linaandikwa kama 2 dB. Kwa hiyo ukiona mahali 2 dB ujue kompyuta inasoma kama 10, kwa sababu kuna 2 pale au 2, kwa hiyo itafanya 10 mara 10. Kwa hiyo tumezidisha 10 moja na 10 nyingine tunapata nini? 100. Tukienda katika mfano wa tatu, wimbi la sauti lenye nguvu ya mara 1000 zaidi ya 0 dB huandikwa kama dB 3. Kwa hiyo tukiona hiyo 3 tunajua ni 10 mara 10 mara 10. Kwa hiyo zinakuwepo 10 3 na jibu lake ni 1000. Kwa hiyo tunaona ni moja yenye sifuri ngapi? 3. Kwa hiyo tukienda dB 4 itakuwa ni moja yenye sifuri 4. Tukienda dB 5 itakuwa ni moja yenye sifuri 5. Wanahesabati wanajua hizo zinaitwaje huko mbeleni. Kwa hiyo inaenda hivyo na kuendelea. Kwa hiyo tunaona dB inatumika katika mashine zaidi. Swali, dB 70 hukokotolewa vipi kwa mashine au kompyuta? Kwa hiyo dB 70 ni sawa na moja yenye 00 ngapi kwa kompyuta? Andika maoni yako hapo chini ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Peace.